Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na mapumziko ya siku 2 kwa maana ya Jumamosi na baada ya Ijumaa kucheza mchezo wa kujipima nguvu kidogo na under 20, na mchezo huu ulikuwa mahususi kwa ajili ya wachezaji ambao hawakupata nafasi dhidi ya Namungo na wale ambao walicheza dakika chache kwenye mchezo huo. Tulicheza mchezo wa kirafiki, mwalimu akatoa mapumziko ya siku 2 kwa ajili ya wachezaji kupumzika. Jumatatu inshallah timu itarejea mazoezini kujiandaa na mchezo wa weekend wa marudiano wa kufuzu hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumekuwa na weekend hii ni mapumziko, lakini mmeona kwenye mitandao ya kijamii wachezaji wetu bado wana hamu ya mpira, hata wakikutana na sebleni bado mbungi inapigwa.
Kuna ratiba ya kucheza mechi yoyote hapa kuanzia Jumatatu hii hapa kabla ya mechi yenu ya marejeano?
Mpaka sasa hivi mashindano chini ya mzee wangu Sadi Kawembwa hawajaleta taarifa yoyote kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, na bado timu itaendelea na mazoezi kwa ratiba ambayo iliyopo. Kutakuwa kuna session siku nyingine za gym asubuhi na jioni. Lengo ni kuiandaa timu vizuri. Unajua mchezo wa Al Merrikh advantage ya goli 2-0 na timu kama Al Merrikh utasema mechi imeshamalizika. Tunataka tuwe fit kiakili, kimwili na kiufundi kuja kwenye mchezo huu wa Jumamosi na kucheza hatua makundi baada ya muda mrefu kupita.
Ni Ali Shaabani Kamwe huyo semaji la Young Africans na kikosi chao wanarudi, lakini kama watacheza mechi nyingine sijui, lakini kutoka Jumatatu kesho mpaka Jumamosi ndio wanacheza mechi hapa
Juma ngapi? Jumamosi.
Tarehe 30 Jumamosi.
katikati hapa, mechi ya kirafiki na Afya.
Inategemea na mechi ya aina gani, lakini wanaweza kaamua wasiwe na mechi ya kirafiki na itakuwa ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa, kwa sababu muda uliobaki ni kama kuanzia kesho itakuwa tunazungumzia wiki, kwa sababu kutokea sasa tunazungumzia ni siku 6, si ndio?
Sio wiki tena, ni siku, kesho, kwanza kesho ni siku 5.
Ni siku 5 zijazo. Hamna sababu ya kuwa na mechi ya kirafiki, hamna sababu yoyote.
Haina haja.
Na wasipopata mechi ya kirafiki ina maana watatunza energy. Nilitazama mechi yao ya juzi ambayo walishinda goli 1-0 dhidi ya Namungo. Kiukweli baadhi ya wachezaji wa Yanga walionekana kuwa na fatiki, na fatiki yao ilikuwa inaonekana kichwani. Yaani kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya kabisa unaona sio sahihi. Kuna sehemu inabidi mtu aweke pasi, haweki. Kuna mtu inabidi atulie mbele ya goli ya press, hawezi. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kabisa wamechoka, na ni kwa sababu alitumia energy kubwa sana pale Kigali. Kwa hiyo kwa muda ambao wanapata wa kupumzika means watapata miguu ambayo itakuwa fresh kuelekea siku ya Jumamosi, lakini pia akili yao itakaa sawa. Unajua mechi bado ni mbichi. Nimemsikiliza mwalimu wa El Merreikh anaitwa Osama Nabie. Yeye anaamini bado mechi haijaisha.
Haijaisha.
Anasema kama Yanga walikuja wakashinda nyumbani kwetu kwa sababu wao ndo walikuwa nyumbani pale Kigali, na yeye anaamini wanaweza kuja wakashinda hapa hapa Dar es Salaam, na akasisitiza kwamba hawatopaki basi, ina maana watajilipua all the time. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo inaweza kuwa na ugumu kwa namna moja ama nyingine, na ukitazama ile mechi ni quality tu ya Yanga ambayo iliweza kuamua ile mechi, lakini wachezaji wa El Merreikh ni wagumu kweli kweli, very compact wakiwa wanajilinda, afu kwenye kupress, kwenye counter attack walionekana pia kuwa wako vizuri. Mchezaji wao jezi namba 18 alikuwa deadly kweli kweli kwenda kwenye safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ilifika hatua ni kwamba quality ya Yanga ikaamua. Kwa hiyo hata mechi ya pili inabidi watumie quality zaidi, lakini pia wachezaji miili yao, miguu yao yote iwe fresh na akili ili kuweza kukabiliana vizuri na El Merreikh.
Vizuri, kulikuwa na zama za Okwi, umeelewa eh?
Ndio. Okay.
Ulikuwa ukimtaja Okwi, yani kwanza sio ukitaja Simba unamtaja ni kama vile unamzungumzia Okwi.
Okay. Okay, yeah.
Okwi alikuwa na vitu vyake ambavyo anavifanya vilikuwa tofauti na Chama. Kwa hiyo hapo katikati ikapotea kidogo, ikarudi tena Simba. Kwa hiyo ile Simba ilivyorudi tena ikarudi na zama za Chama. Zama za Chama, zama za Chama, nisikilize, zama za Chama zinatofautiana na Okwi licha ya kwamba wote walikuwa ni watawala katika nyakati tofauti ambazo Simba ilikuwa iko vizuri.
Hii inarudi na nani sasa? Maana baada ya
Na ndio maana leo hii unaweza ukataja kati ya Okwi na Chama na mashabiki wa Simba kagawanyika.
Ukaleta mjadala una mgawanyiko mkubwa kwa mashabiki.
Yes, kabla ya Chama ulikuwa ukimzungumzia Okwi Simba, yani watu wote wanajua sasa huyu anayekuja ni mtu gani au ndoroo yao, yani huwezi kuambia kitu.
Lakini kwa hiki ambacho naye Chama amekionyesha, washabiki wa Simba watakuwa wamegawanyika. Ukisema kati ya Chama na Okwi, wapo watakao kuwa wamegawanyika kwa sababu flavor ni tofauti.
Okwi amechukua mataji mangapi?
Flavor, unajua kuna flavor mbili tofauti. Si kama umenielewa? Flavor mbili tofauti, licha ya kwamba wote wamecement legacy yao kwenye klabu ya Simba. Licha ya kwamba wote walikuwa ndo vilele vya ubora wa Simba yenyewe, lakini flavor zao ziko tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo mgawanyiko utatokana na flavor zenyewe, yani kila mtu na flavor yake ambayo anaikubali. Kwa ndio maana nasema hata katika wakati ambao inaweza ikarejea kuwa vizuri Simba, inaweza ikaja na zama za mtu mwingine.
Mtu mwingine. Hii sasa hivi bado hatujamuona mtu mwingine wa kumfunika Chama.
Bado ni Chama. Bado. Bado. Na inaweza ikachukua muda ambao mpaka Chama aondoke.
Nani? Ala.
Mpaka Chama aondoke, then anaweza kaja mtu mwingine. Ndo kwa sababu hata Chama mwenyewe alikuja baada ya Okwi. Angekuwepo naye wakati wa Okwi tungesema of course.
Ange struggle na yeye kujitengenezea himaya ndani ya Simba.
Kwa hiyo whoever ambaye anakuja sasa hivi ana kazi kubwa ya kuondoa utawala wa Chama.
Wa Chama.
Na ndio maana uliona Chama alivyoondoka na Chama alivyorudi bado kaendelea kuwa mtawala. Wapo watu ambao walikuwa wameanza kutengeneza kieneo chao alivyokuwa hayupo, alivyorudi kachukua tena, yani kama kawaida.
Alivyorudi tu kijiji chake Kama kawaida.
Kwa hiyo huyu atakayekuja itabidi amsubiri Chama aondoke.
Kwa hiyo ni kati ya wale ambao sasa hivi ukiwauliza unaionaje timu utasema kwamba bado haichezi kwa kuvutia kama kipindi cha hapo kati hapo kabla Chama hajaondoka na baadaye kurudi.
Si, yani hiyo sio mimi ukiniuliza ni kitu ambacho kiko very obvious. Umeelewa? Lakini mimi ushauri wangu ambao unaenda kwao kwa wakati huu, matokeo ni muhimu zaidi kuliko style.
Kwa wakati huu.
Kwa sababu wako kwenye msimu, wapo kwenye misimu miwili ambayo wamepoteza ufalme tuseme au utawala.
Wakati timu inajitafuta. Utawala wao.
Huu ni msimu wa tatu kama wakifanya kama ikiwaendea tena ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwa wakati utakuwa ni watatu kama ikienda ndivyo sivyo.
Utakuwa wa tatu.
Kwa hiyo kwa wakati huu ni muhimu zaidi timu kurudi kwenye njia kuliko kuangalia staili ambayo inarudia kwenye njia. Yaani ukianza kubabaika na staili baada ya kuangalia mwelekeo, ndo changamoto inapoanzia. Ndio maana majuzi hapa nilitolea mfano wa Yanga.
Na timu ni lazima kwanza timu irudi katika njia yake, alafu ndio mfalme atakapopatikana.
Ndio uanze kujitafuta staili, yani ndio staili ianze yani. Ndio yani matokeo ni bora kuliko staili. Saizi watu wanazungumzia staili ya upatikanaji wa matokeo na sio matokeo. Hiyo ndo shida. Sio kama unanielewa. Yaani saizi watu hawalalamiki timu kushinda au hawalalamiki matokeo. Wanalalamikia mbona hatuchezi vizuri.
Hatuchezi vizuri, mmeshinda.
Mmeshinda. Hilo ndo la kwanza kabisa.
Boom, tulieni kwanza hapo.
Kwa hapa wanatakiwa wajue kwamba mwaka huu kama vile ambavyo Yanga alikosa miaka 4 mwaka juzi ambao ndo alikuwa anachukua kwa mara ya kwanza Yanga, hakuangalia staili aliyotumia kuchukua. Kwanza nichukue. Staili ni kitu cha baadaye, yani kwamba ikitokea nimechukua in style sawa, lakini kwanza hiki tulichokikosa kwa miaka 4 tukirejeshe.
Tukichukue.
Kwa hiyo vivyo hivyo lengo la viongozi, lengo la wachezaji na lengo la mashabiki wa Simba linabidi liwe hili, kurudisha utawala.
Liwe moja,
Unajua ukitazama Simba miaka miwili hawajachukua ubingwa. Hii si kitu nzuri kwa mashabiki ambao wamezoea furaha. Almost miaka 4 walikuwa wamedominate soka la Tanzania. Kinachowashangaza zaidi ni kwamba viongozi wanafanya usajili wa wachezaji baadhi wenye quality, lakini kwa nini performance nzuri haionekani? Baadhi wanaolalamika ni kwamba Simba wana mashindano magumu mbele yao, wana Super League inakuja, though Simba hawataki kwenda kushiriki, wanataka kwenda kushindana.
Kushindana.
Kuna CAF Champions League opponent mechi ya kwanza 2-2, wanataka kupita, hawataki kushiriki. Bado kuna ligi kuu, akimtazama mshindani wake mkubwa Azam na Yanga wana perform vizuri. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wanaopiga kelele unaweza ukawaelewa kwamba okay, performance wanayoiona sasa hivi haiwapi guarantee ya kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa yanayokuja. That's why wanakuwa wanapiga kelele. Lakini mimi Winga nadhani over the weekend ilibidi tu nikae chini niweze kufanya tathmini kwa nini Simba wanafanya vibaya. Na moja kati ya vitu ambavyo nimegundua kitu kikubwa ambacho kinawasumbua this season, wachezaji wao wengi sana intensity yao iko chini. Yaani ukitazama intensity ya Simba wanayoanza nayo sio wanayomaliza nayo.